Sema John, nchi yote inakuangalia ya Tanzania, dunia yote inakuangalia, kila mtu, hata mtoto mdogo. Juzi niliona kijana mdogo anapiga simu mwenyewe anaongea, "John, umekula?" Anasema nimekula. Nilikuwa nafikiri hujala, kuna 3,000 hapa nikufanyie kazi na 500 uende kula, uzidi kula, uzidi kula mara mbili yake. Yule ambaye anajinyonga ajinyonge, ambaye anasema kwa
Makamu, endelea kupiga kazi, usikate tamaa, maana umewashika pabaya. Walijua kisha mweka mwenyekiti wetu ndani utarudi nyuma, pengine utaikimbia hata nchi, lakini umekaza, unapiga msumari wa nchi sita. Wakaona haitoshi, umewashika pabaya, umefikisha kwenye kona, umewabana ambavyo wapumui, wakakufungia mikutano. Kama kweli wana uwezo wa kupambana na wewe, chama kizima kile na serikali imeshindwa kupambana na mtu mmoja tu, John Heche.
Na mchezaji mwenye mpira ndio anakabwa. Ukiona watu mpira unachezwa jana, yule ambaye ana mpira ndio anakabwa. Kwa hiyo haya unayoona na mnaita mashambulizi dhidi yangu ni kwa sababu mpira uko hapa na mpira unaweza kufungwa, sio? Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi. Mimi wala sina hata muda huo wa kujibizana na mtu yoyote. Hoja ni mambo mangapi?
Mawili.
Sauli alikuwa mfalme wa Israeli na ufalme wake akawa anautumia vibaya. Kwa hiyo hata serikali ya mfalme Sauli badala ifanye kazi za maendeleo, za kujenga barabara kama zilikuwepo, za kupeleka maji, za kupelekea watu umeme na kazi zote za serikali, ikaacha focus yake ikawa ni kumtafuta Daudi wamuue. Ufalme wa CCM ulishaondoka na ufalme ulishahamia Chadema. Free Tundu Lissu, katiba mpya. Haya mengine mengine haya wala mimi hata siyasikilizi, hata yanipi shida, wala waliokuwa wanajidanganya kwamba labda ndio wananirudisha nyuma. Mimi ni mtu wa kutishwa mimi. Yaani kwamba unaweza kunirudisha nyuma kwa maneno maneno ya mtaani ya kanga kanga hayo mimi nikayasikiliza. Mimi nasonga mbele tu.